Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare Ikwiriri Center ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Leo bwana, tupo na mkali Roma mjengoni, tunamdadisi namna gani, jinsi gani tulivyompokea nyimbo yake mpya inaitwa Nipeni Maua Yangu. Nipeni Maua Yangu ni moja kibao kinachofanya vizuri sana Tanzania. Kina one day pale YouTube na zaidi ya viewers 300,000 na moja ya kazi ipo trending number 1 Tanzania tangia ilipopostiwa mpaka sasa. Tunazungumzia leo ni siku ya pili, na moja ya kazi yake iko update sana na inafanya vizuri sana. Roma alipumzika kipindi fulani hivi, tulijua alikuwa jiga sana, alikuwa kimya sana ndani ya USA kule, alikuwa anakula zake bata nini, si unajua wakati muda huo alikuwa anaandaa mizigo mdogo mdogo, akatuachia kitu hiki hapa kinaitwa Nipeni Maua Yangu na chorus ilikamatiwa na mkali mkali fulani kutoka Bongo Bongo hapa Bongo Bongo nini, ikaitwa Roma Rudi Nyumbani, Tumekumisi Wanangu. Ni moja ya kazi inafanya vizuri sana, ipo update sana na watu wameipokea. Shout out sana, shout out sana kwa Roma, shout out sana kwa washabiki, shout out sana kwa Rufiji wanakusupport, wameipenda kazi yako, watu wameipokea kinoma noma. Wana Rufiji, salamu yako na wafikishia bwana Roma Mkatoliki, wameipenda sana na wamefili sana maujanja, wamefili sana maujumbe aliyebeba mule kibao. Roma Mkatoliki bwana ni moja ya kazi mzuri sana iliyoplayiwa pale YouTube, unaweza kupata katika platform zake zote za kijamii, mitandao ya kijamii, lakini ni moja ya kazi iliyozungumzia mambo mengi sana, iliyozungumzia siasa, iliyozungumzia serikali kwa ujumla, iliyozungumzia baadhi ya viongozi, iliyowatizama watu kibao kibao, na alikuwa live pale Clouds na imani siku ya kwanza kuachia ile ngoma tarehe 19, alizungumzia mambo mengi sana, alikuwa update, alikuwa live pale Clouds. Unaweza ukacheki Clouds kama una Roma alikuwa live pale, alikuwa wanazungumzia mambo mengi kuhusiana na life yake kwa ujumla na misoto gani anayopitia huko mjini USA na namna gani unaweza ukaingiza kipato kupitia kazi zake anazozifanya, na alizungumzia nini kwenye siasa na wasanii wangapi waliipokea. Na Roma alizungumzia mambo mengi sana, ni baadhi ya msanii mwana FA kupata nafasi kwenye serikali na sasa hivi kuwa waziri wa mambo ya utamaduni, naye yupo ana share share na namna gani zungumzia kwamba hip hop imekuwa sababu kwamba wao wanafika sehemu fulani kupitia hip hop. Shout out sana kwa Roma. Roma watu wamempokea vizuri na Roma watu wamemcomment watu kibao kumzungumzia mambo aliyoyafanya. Roma ni mtu mmoja mwenye talent sana, talent kubwa, anasema Bongoland anafanya na kazi kibao kaandaa, yani ana kazi kibao kaandaa, anakuambia kwamba baada ya kuimba kazi za mwisho alistop, sasa hivi kaandaa albamu. Albamu ni miongoni mwa nyimbo aliachia Nipeni Maua Yangu, hiyo ndio kama albamu. Lakini Rudi Nyumbani Roma Tumekumisi, hiyo ndio kigoma kilichoachiwa miongoni mwa vigoma viliopo, hiyo ni kigoma cha kwanza, na yeye mwenyewe anakuambia live kabisa kwamba kigoma nilichokiachia iko wala sio kizuri sana wala nini, ni kigoma fulani hivi tu tulikichagua kibaya kibaya na tukakika pale update ili kiwe live watu wapate kukiona. Lakini ni miongoni mwa nyimbo imechukua trending Tanzania kuhusiana na habari zote. Bwana Roma Mkatoliki ndio mtu wa kwanza sasa hivi anayefuatiliwa kwa washabiki mkubwa sana. Hakuna nani, hakuna nani, hakuna fulani, hakuna fulani. Bwana Roma Mkatoliki ndio habari ya mjini bwana, na kibao chake kipya Rudi Nyumbani. Lakini albamu limetambulisha kwamba Nipeni Maua Yangu, hii ni jina la albamu. Shout out sana, naitwa Bob Talent, Bob Talent OG. Unaweza ukanifollow pale Facebook Bob Talent OG, lakini usikose kufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram Ikwiriri Center, YouTube unaweza kutufuatilia na ukasubscribe, itakuwa umetisha unyama sana Ikwiriri Center. Unaweza kutufollow pale Twitter Ikwiriri Center, utakuwa umetisha sana. Yes, shout out sana, shout out wana Rufiji, shout out sana 90.7 support, tunakusupport sana. Kama upo kanda ya Rufiji unaweza kusikiza pale radio 90.7, utakuwa umetisha, utakuwa unyama sana, yani unyama sana yani.